Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Happy New Year. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuvukisha, tuna uhai. Very very important. Ukiwa na uhai ina maana una nafasi nzuri sana ya kutengeneza mambo. Sawa, mengine hayakwenda vizuri, but unaweza ukayatengeneza yakawa mazuri. Tuendelee kupambana, tuendelee kusukuma, tuwe na mafanikio. Ukiwa na mafanikio, basi maisha yataenda vizuri sana, sio? And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Lakini pia on the other side nishukuru sana wote ambao tumekuwa nao since day one. Tumekuwa hapa, tumekuwa tukisaidiana pia na ndugu zetu huko mitaani, watoto yatima, watoto walemavu, and imekuwa jani nzuri sana, naweza nikasema hivyo, mwaka 2025, 26 ndo hii hapa. Tutaendelea kupambana each and every month kama tunavyofanya au kama tunavyofanyaga, yani tunaingia mtaa, tunasaidia watoto walemavu, watoto yatima, naamini kila kitu kitakaa vizuri sana, sio? So kupitia ulimwengu wa siasa kwenye hii video nataka tusikilize kwanza William Samoei Ruto. Jana tarehe 1 alikuwa huko Western, nadhani yule governor wa, no, not wa Mombasa, governor wa Kakamega Barasa alikuwa na tournament. I think finali zilikuwa zinachezwa jana and kama kawaida sehemu ambapo walipo wanasiasa tarajia siasa and Ruto ikawa amegusia kuhusu re-election 2027, ikawa amezungumza kwa kusema jamani, before wewe utake kuchaguliwa tena, njoo na kitu ambacho umefanya. Kiingereza kinasemaga track record yako, leta tuone wewe umejenga barabara gani, umetengeneza shule gani, hospitali ziko namna gani na nini na vitu kama hivyo, yani njoo na kazi yako. And mimi nataka kusema sometimes hata sio lazima ukuje utuambie umefanya nini, yani wananchi wenyewe sisi tuna uwezo wa kujua kama ulifanya kazi or kama haukufanya. Point nzuri sana, before uchaguliwe sema umefanya nini na nini na nini, sio? And kila kitu kitakaa vizuri, utachaguliwa or hautachaguliwa, ina depend na wewe ulifanya kazi or haukufanya kazi. So Ruto, mi nina shida naye moja tu, nakubaliana na statement yake, lakini kwenye track record yake si kama tuna include na mabaya pia ambayo alifanya or ni mazuri tu. Sasa mimi naamini tunataka kuangalia both sides. Haiwezekani mtu anafanya vizuri na anafanya vibaya alafu anatuchanganya alafu ana expect yeye achaguliwe. Haiwezekani, there is no way, and nitakuja kuelezea hii hapa. As much as track record ina matter, lakini pia lazima tuangalie that other side. Ni mbaya, ni mbaya kiasi gani? Mtu akosi ubaya, but ni mbaya kiasi gani? Umenielewa? Sijui utakuja tu kunielewa, but before tuzungumze zaidi, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like. Subscribe wewe ambaye bado hauja subscribe, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tatu, wale wa kushare, tupatane mwisho wa video. Right now nataka usikilize hapa kitu ambacho Ruto anasema. Ana deserve term ya pili kweli? Ana deserve term ya pili? Amesema na mazuri yake. Je, mabaya yake yanakaa vipi? Hata kama hatufai kuangalia mabaya, kuna mengine ambayo ukiassume, kuna mengine unajua inafikaga point hata kwenye relationship mtu anaweza akawa mzuri, hey, lakini mabaya yake sometimes unakaa chini unaangalia unasema hey, huyu hapana, huyu atakuja kuniua huyu. Anaweza akawa anapika vizuri watoto ana, lakini mkikosana anakushikiaga kisu. Sasa unakaaje na mtu ambaye anakushikia kisu? Si ndo unasemaga we ni mzuri lakini hapo kwenye kunishikia kisu hapo ndo nasema haiwezekani. Ah, we enda tu, mimi sitaki tena mambo yako. Inatokea hiyo, unakaa kaa hivi anakudanganya, anakudunga kisu, unashangaa vipi sasa hili hata ningemwacha aende. Ulipata mtazamaji wangu? So sikiliza hapa Ruto anachozungumza kuhusu re-election.
Nimesema na mimi nataka nirudia, tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle?
Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya. Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani, Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamaa nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa nyumba ngapi hapa Kakamega, ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Kama mtu ni bure, si aende nyumbani? Kwa hivyo wale majamaa nimewauliza maswali. Unajua niliwauliza maswali juzi, wakasema ati mimi nawaonea. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana, ni 40. Sasa nimemuuliza na hii 40 umefanya nini? Eh? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Ah, huyo ni mtu bure sana bwana. Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya, nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye.
Mnasema tuko tayari? Kwa hivyo nyinyi Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na
Okay, sawa. Mimi hapa nilipo sina shida na statement hiyo. Before uchaguliwe, njoo utuambie umefanya nini. But again, sio lazima utuambie. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kuangalia, ah, huyu, ah, wow, amefanya kazi nzuri. And there is no need hata wewe mwenyewe uje uexplain. Tunaona tu wewe ulichokifanya. Yaani uamuzi sisi tunao hapa kwamba tukupe tena au ndo tukunyime tena. Yaani tuna faster tu mambo ya haraka haraka tunamalizana nayo, au sio? Sasa Mr. President, kuna mfano nilitumia wakati naanza hii video nikasema unaweza ukawa kwenye relationship na mtu fulani, mtu mwenyewe mzuri tu, mzuri, anaongea vizuri, pika chakula tamu, umempata eh? Ehe. Lakini sasa mabaya yake ni hata mnapokosana, hey, waga anakupoint hivi na kisu, anakuwekeaga hapa, anakuambia wewe, nitakuja kukuua. Unafanyaje mtu kama unakaa naye kwa relationship or inakuwaje? Ama mshaikosanaga akakudunga kisu, but ni mtu mzuri tu, mengine anafanya vizuri, wewe utafanyaje? In short, kitu ambacho najaribu kuambia nyie watazamaji wangu ni kwamba mtu unaweza ukawa mzuri, lakini pia on the other side una mabaya mengine ambayo huwezi ukavumilia. Ruto, mimi hapa nina sababu zangu ambazo zinanisaidia na zinanipa nguvu ya kukuambia kwamba hafai tena term nyingine ya pili. Yes, hafai tena term ya pili. Na mimi naomba unisikilize vizuri sana. Nakukumbusha tena before tuendelee, kindly like the video, subscribe, wale wa kushare, tupatane mwisho. Number one, niruhusu nianze na cost of living ambayo ilikuwa worse not better. Naelewa dunia inakuwa na dunia inapoendelea kukua mambo yanabadilika, bei za bidhaa zinaweza zikawa zinaongezeka na vitu kama hivyo. But many Kenyans feel life is harder now. Tuongee ukweli, talk about food, fuel, electricity, transport cost. Ilishoot sana. Why? Ilishoot sana kwa sababu serikali ilitaka nyingi. Enda petrol station, wewe unadhani wanakulaga pesa ngapi na serikali inakula pesa ngapi kwa lita moja ambayo wanakuwekea kwenye nani pikipiki yako au kwenye gari? Sometimes fanya research, fika pale petrol station, ulizia serikali inachukuaga pesa ngapi kwa lita moja na wenye petroli wanachukua ngapi, alafu wewe unawekewa ya ngapi? Vitu kama Petrol is, fuels ikipanda ina affect almost kila kitu. Hata basi la shule lazima litaongeza school fee, hata kutransport tu nani goods, pesa lazima itakuwa imeongezeka. Hata nyumbani hii nani, si unga si nini, waga yanaletwa kwa gari, inatumia nini? Inatumia mafuta. So ndugu yangu, cost of living at some point ilipanda kwa sababu ya maamuzi ya serikali ambayo hawakutaka kuangalia kama tuna balance or nini, walitaka kuangalia wao wanapata nini kutoka kwa wananchi. Number two, kuna promises ambazo hazikuwa fulfilled. Yes, it's very sad that Wakenya tunasahau haraka mpaka tunasahau hii kauli ambayo alipenda kutumia sana William Samoei Ruto ambayo ilikuwa ni hustler. Siku hizi iligeuka, hakuna cha hustler siku hizi. Aliingia kwa power, hustler wakasahaulika. Sasa hivi ni mambo ya Singapore. Mambo ya Singapore ni kutoa watu kwenye makazi zao, unajenga manyumba ambayo hata hawezi waka afford, alafu mnataka still to believe kwamba Ruto ana deserve term ya pili. Hiyo haitawezekana. Wewe baki na hustlers, wafanyie haki, ulicho promise timiza. Wacha tuangalie ulifanya nini na nini na nini kwa hawa youth ambao unawaita hustlers or ambao uliwaita hustlers, ili maisha yaendelee vizuri. Hii number two. Number three, new taxes zilipiga sana struggling citizens. Serikali ilikuja ikaintroduce, apart from kuintroduce, waka increase taxes zingine wakati Wakenya walikuwa wana struggle. Wakenya wana feel they are paying more, umenipata eh? But hawaoni ile improvements kwa services. Ukiangalia vizuri hizi taxes, hata wakati mnaziongeza nyie wenyewe, hata vitu ambavyo mnafanya State House, sikatai inafaa kuonekana vizuri, but each and every time inatengenezwa, hela ambazo zinatumika pale State House, chai tu yenyewe ni mabilioni jamani. So mliongeza na nyie mfaidike, sisi tuendelee kuumia. Number four, swala la kazi or job, hizi kazi ambazo zilikuwa promised. Unemployment ipo na imekuwa kubwa, mtu asikudanganye. Hii Kenya kupata kazi imekuwa ngumu sana, imekuwa ngumu. Makampuni hata records zao haziko vizuri. Kuendelea kuemploy watu inakuwa ngumu kwa sababu taxes zinakuwa nyingi. Aya, niambie hapo, umesaidiaje vijana ambao tuko hapa mitaani, unatudanganya na swala la housing, eti tuende tukafanye mjengo pale? Mijengo yenyewe ni ngumu kupata kwa sababu wanaofanya kazi huko maforeman makina nani wale washajipanga na watu wao. It's something ambayo inatupa stress. Yani track record yako wewe tuambie ni nini na nini na nini, basi tukuje tuamini, tuseme bwana, tunakupa hiyo kura. Sasa tumekuwa tukizungumzia swala la deni, hawa foreigners ambao wanatupea pesa hapa, mwisho siku tunabaki tuna madeni, yani tuna struggle tu kama taifa. Tumerely too much on foreign loans and institutions, tunakuwa controlled by debt ambao mwisho siku ni sisi tutakuja kurudisha. So hapo tunafanyaje ndugu zangu? Amuoni kama kuna shida sehemu? Anyway, kingine tena, public anger, nakumbuka vizuri sana, was met with force, not listening. Nakumbuka serikali hii hapa kupitia maafisa wa polisi, mauaji yakifanyika mabaya sana, watu walikufa wengi sana. Na mimi hayo mengine ambayo nimetaja hata sio main. Hayo mengine ambayo nimetaja yani sio issue. Okay, ni issues lakini sio kama namna ambavyo tulikuwa na hasira, na hasira zetu walideal nazo kwa kuua. Hii ndo main issue sasa. Watu walikuwa wana protest kwa sababu ya high taxes and cost of living. Ruto na serikali yake walivyorespond kwa kupitia maafisa wa polisi, badala ya kuzungumza na kuelewana namna gani mambo yanatakiwa kuenda. Hapana.
We felt disrespected, we felt ignored, and hii hapa haina comeback. Mimi naamini kitu kimoja, tunakosea. Mimi hapa mimi nakosea wazazi wangu sometimes, nakosea mtoto wangu muda mwingine, nakosea marafiki zangu, umenielewa? Nakosea watu, sisi ni binadamu tunakosea, lakini kuna mengine hata wewe mwenyewe ukifanya, jamani, unakaaga hivi chini, hata asipokusamehea hata ufai kunung'unika. Kuua na Edwin Sifuna hapa wanasema hapa kila siku kwamba there is no way utanijengea barabara afu uje uniue, nifuate nikienda wapi? Nikienda mbinguni ama ni wewe unatakaje? Umejenga sawa, but umeua. Umeona namna ambavyo imekaa, ni kama kupata A plane CRE na hizo zingine umepata E, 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 E. Yani hata sasa hata ukiangalia grade mwisho wa siku itakuwa imebaki E tu chini. So track record yako ujue imekuwa simplified na vitu vingine, ikabaki tu zero. Ukiachana na namna ambavyo serikali ilikuwa ina deal na watu bwana, corruption ipo, corruption ipo. Uhuru aliwaambia kiasi cha fedha ambacho kinapotea kwa siku, true or false? Alisema na wao wenyewe wakaadmit, hata kina Mbadi wakaadmit kwamba pesa inapotea daily, lakini kama bado hatua haichukuliwi, watu hatuoni namna ambavyo wanawekwa ndani, bado inamaanisha corruption bado inaendelea. And these are the most important thing ambao walitakiwa kusolve, ndo mambo ambayo walitakiwa kuzungumzia, but mpaka dakika hizi hapa hawajawahi address, hawajawahi zungumzia, hatujawahi ona mtu anachukuliwa hatua. Now how can we even trust you with another term? Let's talk about health and education. Pressure imekuwa too much. Hospitali hapa mmeona tukitoatoa watu, Sonko alitoa watu, watu wanashare vitanda, bado maisha imekuwa magumu. Swala la elimu ni shida, ni stress, bado mambo yani ni magumu tu. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So from daily reality naweza nikasema leadership feels disconnected. Wanaongeaga vitu ambavyo hata don't match real life. Yeah. Ukisema the economy is improving, ai, mwananchi anauliza why are we still suffering? Mwisho kabisa, trust has been broken. Wakenya wamefeel disappointed. You know when expectations are high, na expectations hizi ambazo tumekuwa nazo hizi, wao wenyewe ndo wameleta. Nitafanya hii, nitafanya ile, nitafanya hii, tunangoja, alafu results zinakuwa chini. Hiyo trust ina fade at the end of the day. Once trust is lost, ni ngumu sana kuiwin back, ni ngumu, waga ni very very ngumu, very difficult, mtazamaji wangu. So I don't agree with William Samoei Ruto akisema oh, sijui sawa, but yeye kwake yeye, wengine tutaangalia pia, but kwake yeye lazima tuangalie. Tunataka iwe kama mfano kwa viongozi wengine kwamba unaweza ukafanya ndiyo kazi, lakini kuna vitu vingine ukifanya bwana havisahauliki, mtu hawezi kukusamehea, havisameheki, yani huwezi kusamehea mtu kwamba sasa hiyo inasameheka, hiyo nimekusamehea, uliua watu, waliuawa wengi. Wakenya tunasahau tu haraka, tunasahau tu haraka, na hata hawajawahi kushughulikia mafamilia hizo ambazo zilipoteza watu wao. You see now where the problem is, and we can't continue like that. Tunataka mtu ukiingia kwenye uongozi, just do the right thing. Acha kifua, acha kutumia maafisa, you just do the right thing, then everything is gonna be all right. Maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments. Muhimu zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.